OSTV kwa ajili yako.
E bana, inaitwa OSTV tena tena na tena, na tutaendelea kuwa hapa, tutaendelea kusomana na kupeana information zote ambazo wewe inabidi uhusike nazo kwa sababu zinakuhusu, so utakutana nazo tu kupitia OSTV Tanzania kiroho safi. Utaratibu wangu ni ule ule, kukuendelea kukushukuru wewe ambaye umefanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, umetisha kinoma yani. Na kama bado wewe ambaye unatazama hujafanya hivyo, jiongeze kuwa katika listi ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, wajanja kabisa yani. Unabonyeza alama ya kusubscribe na alama ya kengele and then unapata information zetu zote ambazo tutakuwa tunazipandisha kupitia chaneli yetu kali ya Kibabe TV pendwa, ambayo sasa hivi ni gumzo kusini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Anazungumzia OSTV Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ. Mbele ya kamera mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter, hilo ndo jina langu, au sio? Nyuma ya kamera director ambaye amedirect mchongo ukanyooka anaitwa Faisal Kiroho Safi. Another big time kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Tuko na bidada hapa. Mambo vipi bidada?
Poa, mambo.
Fresh kwema?
Kwema, sijui kwako.
Mimi namshukuru Mungu na nimefurahi kukuona.
Asante, nami nimefurahi pia.
Okay, umpendeza sana.
Asante, nashukuru.
Hivi kwani ni lazima wasichana wawe wanapendeza tu muda wote?
Yeah, sio tu msichana, hata mtoto wa kiume kupendeza ni kitu ambacho ni muhimu. Yeah. Lazima uwe, hata kama sio lazima uwe hot, unajua ile kupania. Unakuwa tu kawaida, ni uwe msafi kawaida, kitu ambacho ni kiafya, yeah, kinakuwa na tija.
Hem, tuambie kwanza hata faida moja hivi ya kuwa smart always.
Faida ya kwanza ni rahisi pia kuaminika. Unajua hata matapeli wanaaminika kwa sababu ya usmati wao, lakini ukienda mchafu mchafu unataka kumtapeli mtu anakwambia kabisa huyu tapeli huyu. Kwa faida ya kwanza hiyo.
Yeah.
Umeniambia moja au nyingine unataka?
Hii inatosha ya, kwa sababu tuko na story zetu hapa, au sio? Naona tumeanza kupiga story hapa alafu hatujafahamiana. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa ama nafahamika kama Winnie Masoglory. Yeah. Ni managing director wa Masoglory Karanga, lakini pia ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Sauti. Niko mwaka wa 3 pale, nachukua masomo yangu ya uhasibu. Kwa mwezi Mungu akijalia, miezi kadhaa ijayo tutakuwa tuna bye bye.
Hii issue ya kustop kuendelea na masomo ilikuathiri vipi wewe kama mwanafunzi?
Kwa upande wangu haijaniathiri tu kama mwanafunzi, imeniathiri kwa pande zote mbili, kwenye masuala yangu ya ujasiriamali, lakini pia kwenye masuala yangu ya shule. Kwenye swali lako kwamba imeniathiri vipi kwa upande wa shule, ni kwa mfano sisi ilikuwa tumalize mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo kutokana na hii kusimamishwa, maana yake ni kwamba haitakuwa tena mwezi wa 7, tunategemea labda mwezi wa 9, mwezi wa 10. So kama ulikuwa na mipango yako ambayo ulikuwa umeipanga labda nitafanya mwezi wa 9 hiki na hiki, unajua ile, au mwezi wa 7 ile nitaanza kutafuta kazi, tempo nini, kwa hiyo zinasogea mbele. Kwa hiyo kidogo kama malengo na yenyewe yanasogea mbele. Yeah, hiyo ndo effect kubwa ambayo tumeipata.
Yeah, okay. Na ulivyosikia kwamba sasa mnarudi ile, ulipokeaje?
Ni kitu kizuri kwa sababu kwanza unakuwa na hamu. Unajua ukishakuwa mwaka wa 3 unakuwa kwanza umechoka. Yaani unatamani kumaliza shule. Yaani liwalo na liwe unatamani kumaliza shule. Isipokuwa kuna kauoga fulani. Unajua situation tulionayo, mambo ya corona na nini, unasikia huko watu wanakufa, unasikia huko sijui nini. Kwa kuna zile hofu unakuwa nayo, itakuwaje darasani tunakutana na watu wengi, watu kutoka. Binafsi nimefurahi, lakini kama kuna kihofu kinaendelea. Yeah.
So umejipangaje? Corona ipo na nyie mnarudi, japokuwa tunaambiwa namba zimepungua Tanzania. Wewe umejipangaje sasa kujikinga na kuendelea na masomo?
Kujipanga kwangu nadhani ni kufata vigezo na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Kunawa mikono hivyo, kutumia sanitizer, kuvaa maski. Nadhani vitu ambavyo nimejipanga kuwa navifanya kwa kipindi chote nitakachokuwepo shule.
Sawa bana bidada, nafikiri umemfahamu bidada. Yeye anapiga mishe zipi nini, ni mwanafunzi mjasiriamali, yeye ni MD kabisa, yani hiyo kampuni yake shanisoma eh. Ah, okay. Sasa hapo ndo tunataka sisi tuzungumze bana, ili kujaje idea ya kufanya ujasiriamali, na ujasiriamali wako wewe una deal katika issue ipi?
Unataka historia ama?
Yeah, ingekuwa vizuri ungetuambia kuanzia chini kabisa, yani idea ya wewe kuwa mjasiriamali na katika ujasiriamali wako una deal na issue gani?
Okay, kwa historia yangu mimi mpaka naingia kwenye ujasiriamali rasmi. Nakumbuka wakati niko diploma TIA pale.
Hapa hapa Mtwara?
Yes. Nilikuwa
Ah, sorry, wewe ni mtu wa huko kusini?
hapana. Mimi nilikuwa ni spender sana wa pesa. Yaani unapewa pesa nyumbani au ukija huku unatumia. Yaani kwa mfano umepewa pesa ya mwezi mmoja, unakula kabla ya mwezi ushamaliza ile pesa. So usipokuwa makini unaweza ukajikuta kama unaingia kwenye vishawishi, kwa sababu hela umemaliza. Hela labda uliambiwa ni ya mwezi, wewe umemaliza, umekata ile hela kabla ya mwezi, unafanyaje? Kwa hiyo nikaa najikuna kichwa. Mimi natumia pesa, yani natumia pesa kuzidi ule muda ambao nimepangiwa. Lakini sasa nafanyaje, naishije ili niweze kumanage? Kwa mwanzo nilivyoanza, sikuanza kama nafanya ili niwe mjasiriamali, nilianza ili kuwa na yani ni balance yale mahitaji yangu. Kwa hiyo nikawa nikipewa hela ya matumizi kama hivyo, naenda Kariakoo, nachukua heleni, sijui cheni, sijui nywele hizi visendo hostel pale nauziauzia wadada. Kwa hiyo mtu akiniambia sina hela nakukopesha, kwa siku nikiishia naenda kumdai hela yangu. Nipe hela yangu. Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa nafanya ujasiriamali kukidhi tu ile kwamba naishiwa pesa, bajeti ziende sawa.
Bajeti ziende sawa.
Lakini baadaye sasa ndo ikaja kuwa inakuwa serious. Yaani nilikuwa sina hata saving, unajua ile unafanya tu kwamba kesho pasiwe empty, yani kesho balance iwe inasoma vile vile, kama unataka kuspend ukaspend. Lakini mwisho wa siku, siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, unaona kuna haja sasa, kwa sababu mimi kusema kweli namshukuru Mungu amenijalia mkono wa biashara. Kwa tabia ile ile ya kutumia pesa ovyo, ni tabia ile ile ambayo ilinifanya nikaja kuwa serious na biashara na nikaja kuwa na malengo. Sasa ilifika sehemu nasema sasa mbona nafanya tu alafu nafanya afu siendi popote, sifanyi chochote, yaani niko pale pale kila siku nafanya yale yale.
Yeah.
Kwa nini nisifanye kwa ukubwa? Kwa nini nisifanye hata kama ni kwa udogo, basi niwe na malengo kwamba nafanya hivi baadaye ije kuwa hivi. Kwa imeenda, nimeendelea na ujasiriamali wangu kama kawaida. Diploma ile ilivyoisha, nakumbuka first year sasa, nakumbuka ile pesa yote niliyopewa kwa ajili ya kuja kuanza first year, nilienda nikaingiza kwenye mtaji wa biashara.
Sorry, ile ya mwenyewe bajeti zako sio ya ada, si ndio?
Budget pamoja na ada. Nilichukua sehemu ya ada na sehemu yangu ya matumizi nikaingiza kwenye biashara. Kwa mara ya kwanza nilifungua duka la nguo hapo Nangwanda, nakumbuka ili duka lilikuwa duka la nani? Duka la kwanza la pili hapo kwenye hii baa yenye wanyama hii.
Yaani hapa jirani yetu tu hapa na hapa tulipo.
Duka la kwanza la pili la tatu pale. Nikafunguaga mzigo pale. Lakini sasa nikawa nakutana na changamoto moja. Saa 9 natakiwa kuwepo darasani. At the same time mtaji wangu sio mkubwa kihivyo kwamba eti ni mwajiri mtu akae pale. Kwa hiyo inabidi saa 9, saa 8 nifunge nirudi nyumbani nikajiandae, halafu nitoke saa 3, saa 3 wateja washaondoka. Labda na huu mtaa kama unavyojua nature yake watu ni jioni, sio asubuhi. Kwa hiyo ikawa inaniwia vigumu. Nilikaa almost kwa miezi 6 tu. Nikaona kama mbona hamna ninachofanya. Mambo hayaendi. Nikasema kwa sababu nahisi kama nalipa pango, alafu pango inaenda bure, unajua zile kuna gharama nyingine kila siku lazima ule, ufanyeje biashara kama hivyo, na inafika muda lazima ufunge. Nikasema sasa nataka kitu ambacho hakitakula muda wangu wa darasani. Yaani hakitakuwa kinaniathiri kwa namna yoyote. Yaani shule yangu itaendelea, biashara yangu itaendelea. Hakitahitaji frame, wala hakitahitaji nguvu kubwa, wala hakitahitaji mtaji mkubwa. Ndo sasa mwanzo wa kuja na Maso Glory. Yeah.
Na hii ina deal na mambo ya vitu fulani hivi kama karanga karanga hivi, unga, ni unga gani?
Huu ni unga wa karanga ambao wengi wanautumia kuweka kwenye mboga, ama wengine wanaweka kwenye, ni kiungo kama nazi. Yes. Lakini hii ni karanga ya kuokwa. Hii karanga imeokwa. Kwa hivyo nilivyokuwa naanza hii biashara ni cha kwanza nilichojiuliza nisema nataka product ya Yaani nisitumie nguvu kubwa kwamba nahitaji frame, nahitaji nini, unajua zile. Lakini niwe na kitu ambacho ni special, ni unique, ambacho hakifanani na mtu mwingine, ambacho mtu mwingine yani nikipe thamani kwamba watu hata mtu akiona aseme yes, hii kitu inafaa.
Branding.
Ehe, kwa kweli nilivyowaza, niliwaza kwenye karanga, nikasema sasa karanga nitaifanyaje? Mbona karanga kila mtu anauza karanga? Baada ya hapo basi mimi ndo nikafikiria hichi kitu, basi mimi nitaioka ya kwangu, nitaoka then nitaipack vizuri, itakuwa hivyo, itakuwa. Basi namshukuru kuanzia hapo mambo yakawa yanaenda vizuri. Najua kitu kizuri kinajitangaza chenyewe. Yeah.
Kwa hiyo haya maujanja ya kuoka, kutengeneza unga wake kama hivyo walivyotuonyesha, wewe ulikuwa umeyajua before au ulivyoamua tu kuswitch biashara kutoka kwenye biashara ya nguo ukapata wazo la karanga ukasema ngoja nijifunze?
Kwenye kujua sitakuwa muongo, sikujua, isipokuwa kuna rafiki yangu alikuwa na uzoefu na hivi vitu. Kwa hiyo nikawa nimemwomba anielekeze, akanielekeza unafanya hivi, unafanya hivi, basi nikawa nimefuata zile tips then na mimi nikawa nimeanza kufanya. Yeah.
Ilikuletea tabu labda mwanzoni?
Hapana, kitu ambacho naweza kumshukuru Mungu na supporters kwa ujumla ni kwamba hawajawahi kuniangusha. Yaani nilivyoanza tu, yani sijawahi kurudi nyuma, yani sijawahi kusema, yani unajua kuna ile kitu unaanza unakutana na changamoto mpaka sehemu inafika unasema kwa nini nimefanya, unajua. Lakini sijawahi kwanza kujutia. Na kwa kumshukuru Mungu ni kwamba ni kitu ambacho kwa kinaenda kinajitangaza chenyewe. Yaani mtu akinunua hii akila anamwambia mwenzie, yani kisema ukweli, yani ni kuja kukuta hii brand ni kubwa kuliko hata mimi mwenyewe ninavyoifikiria.
Nice sana. Yani hizi zipo katika package tofauti tofauti au ni kama hii ambayo mimi nimeishika hizi karanga?
Zipo katika hiyo ni thelusi ambayo ni gramu 100. Kwa ipo katika hiyo, lakini tuna package ya robo kwa sababu nusu wateja sio wengi, lakini nina package ndogo kabisa ya ni kama gramu 50 hivi. Kwa hiyo tuna package tatu za aina hiyo, lakini ikatokea mtu anahitaji tena package kubwa zaidi ya hiyo, tunampatia.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukashare na sisi sasa mtaji wa karanga labda ulikuwa kiasi gani na sasa hivi labda tuone kama umepiga hatua, umeongezeka yani na vitu kama hizo.
Oh, kisema kweli mimi mtaji wa karanga nilianza na shilingi 60,000. 60,000 tu. 60,000 nakumbuka niliagiza kilo hizi karanga nazitoa Sumbawanga, unaziona zilivyo, hazipatikani hapa. Niliagiza kilo 2, can you imagine? Niliagiza kilo 2 au 3 zile kama sikosei.
Yeah.
Kwa nikaa nafanya kidogo kidogo, pakti 10, pakti 20, pakti ngapi. Kwa mpaka nikaa naenda na kuwa. Sasa unajua, ya, ilianzia huko ni shilingi 60,000 tu. Wala siwezi kusema nilianzia mamilioni, hapana, ilikuwa shilingi 60,000.
Na sasa hivi namba kidogo zinacheza cheza juu kidogo.
Sana. Yep. Kwa sababu yani kuna ile mzazi amekwama, unajua kuna mzazi kukwama, labda sometimes mzazi anakwama like sasa hivi mambo yangu hayajakaa vizuri, ingawa mimi mzazi wangu hajui kama nafanya hivi vitu.
Ili uendelee kumpiga vizinga.
Kwa mfano kama shule wamebana mambo ya ada nini, mimi naweza nikachukua nikalipa ada afu akituma narudishia. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Bana, hongera sana bidada. Bidada mchakalikaji, mpambanaji. AY anawapenda sana wadada ambao wanapambana bana na vitu kaa hizo. Sasa ulianza mwenyewe harakati zako na vitu kaa hizo. Vipi sasa hivi kuna timu imeongezeka, labda kuna watu uko nao katika utengenezaji wa hizi bidhaa zako?
Kusema ukweli sina timu yoyote ambayo ninayo, isipokuwa nina wasichana watatu ambao wananisaidia. Ukiachana na hii, ninakuaga na biashara zangu za popcorn, nini, JR7, Triple V, nimewekaga kambi zangu hapo. Lakini pia najishughulishaga na kuuza mifuko hii ya korosho. Kwa hivyo kwamba nina timu sina, na wasichana tu wawili watatu ambao huwa nawatumia kwenye usambazaji. And kwa mambo ya nini ya popcorn kwa sasa hivi unajua kulikuwa hakuna kama movement hivi, kwa hiyo tulikuwa tumesimama kidogo. Yeah.
Sawa, nimekuelewa bidada. Mara ya kwanza umetuambia kwamba biashara ya nguo tulifeli kutokana na time Kuicheza nayo vizuri, yani shule, biashara inatuhitaji na mtaji haukuwa mkubwa kuweza kumwajiri mtu na vitu kaa hizo. Sasa hivi vipi? Tunacheza vipi na masomo na hizi harakati?
Ninachoweza kusema ni namna ya kubalance, ingawa ni ngumu. Unajua hela ni tamu sometimes, alafu ukishazoea kuishika hela kuna muda unaweza kuona kama shule inazingua hivi.
Ulitamani kuacha?
Amna, sijawahi kutamani kuacha kwa sababu shule pia ni moja kati ya malengo yangu ambayo lazima niyatimize. Ila si unajua ukishaanza kushika hela, alafu kwa mfano una mchongo, unajua kabisa huu mchongo nikiufanya unanipa hela. Shule unasema hebu subiri kwanza. Kwa kuna ile unagombana na walimu nini, walimu hawakuelewi, ujue pindi hujatokea sijui nini hivyo, changamoto kama hizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kubalance ni ngumu, yani niwe tu mkweli, kubalance ni ngumu kwa sababu ingawa najitahidi, kwa sababu shule sisi tunaingia, nikisema shule nakosea, nitakiwa niseme chuo, mbona hujanisahihisha toka mwanzo?
Kwa hiyo bidada darasani muda mwingine hauonekani nini na vitu kaa hizo.
Yeah, inatokea kwa sababu kuna kipindi oda zinazidi na huwezi kumwachia mtu afanye, lazima wewe, kwa sababu mimi bado sina ofisi kama nilivyoambia kutoka mwanzo, ni mazingira ambayo nilitaka yawe hivyo. Ko nafanya nyumbani na kila kitu, na kama ni mazingira ya nyumbani huwezi ukawaachia watu alafu ukaondoka, lazima usimamie, uhakikishe kila kitu kinaenda sawa. Kwa hivyo inatokea sometimes una oda nyingi za watu, wanahitaji karanga, wanahitaji hiki, wanahitaji kile. Kwa sasa inavyokuwa hivyo, unaweza kukuta muda darasani umefika wewe hujamaliza zile oda na kuzicancel huwezi, kwa sababu unajua hii ni pesa.
Kwa hiyo inabidi hapo darasa likuache kidogo.
Hapo unasema tu darasa nisamee kwa leo, tutaonana kesho.
Aisee, noma sana. Wateja wako wakubwa wa hizi bidhaa zako ni watu gani? Sababu nasikia hizi karanga vijana zinawasaidia hizi. Kama director wangu hapo Faisal aliniambia hizi karanga muhimu.
Zinaongeza nguvu za kiume hizo.
Nasikia.
Hadi corona zinatibu.
Watakutafuta wewe mamlaka husika.
Anyway, yani mimi sina wateja maalum kusema ukweli. Ila ninachoamini kwamba wateja wangu ni wa aina zote, ni wa rika zote, ni wa hadhi zote. Yeah. Watoto wadogo wanakula, watu wazima wanakula, vijana ndo kama nyie mtakula, mnakula. Kwa sina kwamba ni special kwa watu fulani, no, watu wote wanaitumia hii bidhaa.
Kwa maofisini vipi, kuna orders ambazo zinawekwa ofisini bana, tuletee hapa ofisi fulani, ofisi fulani na vitu kama hizo?
Yeah, kwanza watu wa CRDB, yani big up sana kwao. Mara nifanya ni vimbe mjini hapa. Ni ile kila siku, yani unajua kuna watu kila siku unakuwa unaona CRDB, NMB, unajua zile ofisi nyingine nyingine ndogo ndogo. Yeah, wanani support na washukuru kwa kweli, nawashukuru sana.
Na pale chuoni Stella Maris vipi wanafunzi wenzako?
Kwa wanafunzi, nisiwe muongo bwana, mimi nataka kusema ukweli. Kwa wanafunzi ni, unajua wanafunzi wanapendaga vitu cheap sana, vitu vya 100 100, 200 200.
Hadi chuo?
Kawaida hiyo. Unajua mtu akishaona hichi kitu ashibi, unajua ile akishaona hicho shibi 2000, hiyo 2000 si bora nikale ugali wa buku na maji jelo, napata jelo inabaki ya vocha. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Ingawa pia walimu wangu wananisupport, yani walimu pia ni sehemu ya supporters wangu, wananisupport sana, baadhi, sio wote. Wanafunzi pia baadhi wananisupport kwa sababu huwezi kukosa kabisa ile wapo wananisupport. Hivyo.
Okay, kwa hiyo Mungu akijalia ukamaliza chuo pale, mambo yakaenda fresh, gamba letu tukalichukua pale, ikatokea sasa nafasi ya kuajiliwa, utachagua vipi? Utaenda kuajiliwa ili asubuhi ukaitumikia ofisi ya watu kwa muda husika kwa mujibu wa makubaliano yenu, au utasema Ngoja mimi nichomoke tu kimpango wangu, utaendelea na biashara zako.
Kisema ukweli, hivi ni kisema ukweli au kusema ukweli?
Kiswahili ni chetu, lakini wewe achana nacho kisikuhangaishe hiki. Au sio? Wanakielewa vizuri wazee wa BAKITA, Baraza la Kiswahili Taifa. Si ndio?
Anyway, kusema ukweli mimi sio mtu ninayeamini katika kuajiriwa. Ninaamini sana katika kujiajiri. Alafu kitu cha pili, mimi ni mvivu. Sipendi kutumwa. Yaani napenda nifanye kitu changu, nikikifanya nafanya kwa moyo, yani na kwa upendo, yani unajua ile unajituma, unajitoa. Mimi naweza nikaamka hata saa 10. Kwa mfano ninajua kesho nina oda kadhaa, niko lazima nitaamka hata saa 10. Lakini kitu cha mtu niamshe saa 10, yani nitakufikiria kwanza mara mbili mbili, huyu mtu huyu ananiwazia nini kichwani kwake. Kwa hiyo kisema ukweli, kama nitaingia kwenye ajira basi itakuwa kwa muda mchache sana, labda nitakuwa kuna kitu nataka. Nikishakipata kile kitu basi ajira bye bye. Na kama sitaingia kabisa basi inshallah Mungu atakuwa amenisimamia, ila siamini sana kwenye kuajiriwa, naamini kwenye kujiajiri. Nasoma sio ili nije kuajiriwa. Kama nitaajiriwa it's okay, sikatai, lakini nasoma ili elimu yangu inisaidie kupambanua changamoto za ajira mtaani.
Kitaalamu sana hiyo. Nafikiri mtazamaji wa OSTV Tanzania kuna kitu umekipata hapo kutoka kwa bidada. Kitaalamu sana yani. Masuala ya kuajiriwa hapana, ila elimu yake sasa ndo imsaidie. Yaani yeye ndo awe bosi, awaajiri watu wengine na vitu kama hizo. Mungu akujalie sana. Okay, so mikakati kuhusiana na biashara yako unajiona wapi? Tuwe na kiwanda kabisa, tuwe na maduka makubwa, tuwe tunasambaza Tanzania mzima au ni aje?
Natamani sana kufika huko, yaani ni malengo yangu kufika huko, kwamba ukienda Morogoro usikie Maso Glory, ukienda Mbeya usikie Maso Glory, ukienda Mwanza usikie Maso Glory. Yeah, ni moja kati ya malengo yangu kufanya kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Swali fulani hivi muhimu lakini kama la kizushi hivi, shemeji upo lakini.
Niseme yupo au niseme hayupo?
Wewe ndo unajua. Mimi na watazamaji wa OSTV tunakuangalia wewe sasa jibu lako.
Anyway, yupo bwana, yupo, simnyimie riziki.
Kwa sifa hizi za kujituma tena vijana wa siku hizi wanapenda binti kama wewe, wasije wakaanza kukuhangaisha.
Yupo, wasije akajisikia vibaya bure, yupo.
Ye support. Yeah, for sure. Hutaki kama yupo hutakiwi kumkataa.
Yeah, sure.
Yeah, hongera. Ye support yake iko vipi katika harakati zako?
Support yake ni kubwa. Unajua mkishakuwa kwenye mahusiano tayari mtu, yani kama mtu he is live with you, lazima atataka kuona na wewe unafika sehemu. Kwa support yake ni kubwa, anajitahidi kwa namna anavyoweza. Yeah.
Kuna mabidada ambao mtazamo wao upo negative sana kwamba ukienda zako college, chuo, yani mambo yakiwa yamezingua zingua au unadanga tu, yani life fulani vile la chuo ni la kujiachia sana na vitu kaa hizo. Wengine wanarudisha matokeo mabaya nyumbani chuo kikisha kata na vitu kaa hizo. Wewe unawaambiaje kwa wanafunzi wa kike kuhusiana na hii issue?
Ni kweli unachokisema ama unachokizungumzia ni kitu ambacho kipo na imekuwa kama ni hali ya mazoea hivi. Yaani mtu akikwama kitu cha kwanza anawaza danga kichwani, lakini hawazi ni namna gani nyingine anaweza kutatua ile changamoto aliyokutana nayo. Kitu cha kwanza ninachoweza kuambia kwanza ni kujitambua. Ukishajitambua vitu vingine huwezi kuvipa thamani, unajua. Maanake wewe ukishaona unadanga, unajua kudanga umeshakupa thamani, yani umeshaona kile kitu ndo muhimu kwako, yani wewe bila kile kitu huwezi kuishi, si ndio? Ehe, mambo hayaendi. Kwa cha kwanza ni kujitambua, ujue nini unafanya, nini unataka na kujiheshimu. Mimi nadhani ukijiheshimu vitu vingine vinakuwa vinakupita kando. Yeah, sure.
Tangu umeanza biashara yako hii imeendelea, tunashukuru hapa ulipofikia. Kuna connection yoyote na wafanyabiashara wengine ambao wanafanya biashara kama hii ambao mko nayo?
Upande wa connection sijui nizungumze kwa namna gani. Anyway, ngoja niweke hivi. Sijui nitakuwa nimekuelewa hivyo.
Yaani labda nikueleweshe vizuri, kama kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kama hii labda mikoa mingine au hata nje ya nchi, ambao mna share ideas, kuna kubadilishana mawazo, kujadili kuhusiana na hii biashara zenu.
Kwa mikoa mingine wapo. Kuna mdada yuko Morogoro anachukua karanga, lakini kuna mdada pia yuko wapi hapa Lindi anachukua karanga. Lakini pia kwa Mtwara ninafanya biashara na hawa watu wenye masupermarkets wote, watu wenye mahoteli. Kwa mfano ukienda pale Tiffany, ukienda Nafu Apartment, ukienda Mtwara Supermarket, ukienda Alpha Supermarket, ukienda Magomeni kule Sheri, unajua. Ukienda kuna hichi supermarket kipo katikati Bima pale wanakiita Makonde. Kwa hivyo na sehemu nyingine ukienda hapo kwenye matunda Sweet Corner,
Ase connection kubwa sana.
naendelea kuangalia namna ya usambazaji.
Hongera sana. Connection imekuwa kubwa sana. Changamoto gani kubwa ambazo wewe unapitia katika hii biashara yako? Unaagiza mzigo, umesema Sumbawanga, eh? Naagiza mzigo Sumbawanga, katikati hapa wanachota wanakula, haufiki kilo ambazo tumeagiza. Tunataka bana, tunataka kilo kadhaa hivi, labda kilo 20, hapa zinafika 15 tu, tano zote wametafuna. Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Iliwahi kutokea, ingawa sio mara zote, ila kuna kipindi iliwahi kutokea nimeagiza mzigo, siku ya kwanza naona kimya, kwa sababu huwa napokeleaga Masasi, Masasi ndo wananitumia mpaka hapa. Siku ya kwanza kimya, nikiwasiliana na yule mtu ananiambia mzigo wale, yani wale wanaonisaidia, yes. Mzigo tumeutafuta sana kwenye gari hatujauona, unawasiliana na Makonda hatujauona. Kumbe zile karanga wanaenda nazo mara Tunduru, mara yani wanaenda nazo kila sehemu, alafu mpaka unajua zimechoka, sijui ule mfuko gunia lile mpaka limenanili, kwa hiyo ina maana zilikuwa zinamwagika. Sasa hawakuwa wanakula, ila zilikuwa tu zinamwagika kwa mpaka zinafika loss. Yeah.
Changamoto ndogo ndogo.
Changamoto ndogo ndogo kwenye biashara yangu kusema ukweli si anyway, changamoto ndogo ndogo, sijui ndogo ndogo, sijui ni kubwa kubwa. Ile ushikaji, unajua kuna ile ushikaji, oya Winnie nipe karanga 5 hapo, nitakupa hela kesho. Unajua mshikaji nini unampa, alafu kwenye kudaiana inakuja kuwa kama, alafu anakuona kama ule mshikaji wangu afu ananidaidai, yani anasahau kama hii ni biashara. Unajua zile.
Oya, tusilete biashara, yaani tusilete utani wala tusilete mambo ya urafiki katika biashara, au sio?
Unajua ni vizuri mtu ukasema naomba Winnie, mimi natamani karanga, naomba hata 2 nile. Lakini unavokopa mimi naingiza kule kwamba umekopa.
Unaandika kwenye daftari.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nikutafute.
Bidada, tumepiga story nyingi sana. I hope mtazamaji wa OSTV Tanzania kuna kitu umekipata, tena ni positive. Hasa wewe bidada ambaye labda unatamani kuwa mjasiriamali, bidada ambaye upo college, chuo au hata form 6 na vitu kama hizo, lakini unatamani ujitegemee. Kinyamwezi sana ukachukua ya madini ambayo umeyapata kutoka kwa bidada hapa Maso Glory na vitu kama hizo. Kwake maisha ni rahisi. Hata mzazi akichelewa kutuma hela ya ada, anachukua tu mwenyewe analipa, afu ikija biashara zinaendelea mpaka imefikia hatua hatamani hata kuajiriwa kwa sababu mambo yamenyooka kwako wewe hapo. Na sio kwa mabidada tu, hata wewe mtoto wa kiume, mvulana, mwanaume, nyoosha mambo yanyooke ili tuishi vizuri, au sio? Labda utuambie package the way zilivyo, lakini pia na kiasi unavyouza.
Okay.
Tukianza na hii ambayo nimeikamata.
Hiyo uliyoikamata inapatikana kwa shilingi 2000. Lakini kuna kwa mtu anaitaka kwa bei ya jumla wanawauziaga kwa 1500 kuanzia pisi 30 na kuendelea. Alafu bahati mbaya leo sikuwa na stock ya karanga mbichi. Najua hapa katikati production imepungua, si unajua hali ilivyo. Kwa hiyo kuna karanga mbichi ambazo huwa nazitengeneza, nitawaleteni siku moja. Mbichi lakini zinakuwa salted.
Zinamfaa sana director wangu Faisal na jamaa mmoja hivi anaitwa Faraja. Zitawafaa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hizo mbichi na zenyewe zinapatikana kwenye ujazo wa gramu 50 ambazo ni shilingi 1000. Lakini hii ina ndogo yake ambayo inapatikana kwa shilingi 1000 pia.
Okay.
Ina ndogo yake zaidi ambayo inapatikana kwa shilingi 500. Kubwa zaidi hapo inapatikana kwa shilingi 4000. Yeah.
Kwa hiyo inaanzia 500, 1000, 2000, 4000. Na huu unga
Unga na pakeji mbili tu, hiyo ni nusu, halafu na robo. Kwa mtu akitaka robo nampatia, ambayo robo tunaiuza kwa shilingi 2500. Alafu nusu tunaiuza kwa shilingi 5000. Yeah.
kwa mtu ambaye anakuangalia yupo nje ya Mtwara au ambaye yupo hapa Mtwara, anapataje kirahisi hizi bidhaa zako?
Kwa mtu ambaye yuko hapa Mtwara, kuna mambo ambayo anaweza akayafanya. Itategemeana na yeye sasa amekuwa interested na kitu gani. Anaweza akatembelea moja ya supermarkets ambazo nimezitaja, au kama atataka kupata kwangu direct, nina account yangu Instagram inaitwa Masoglory Karanga, ambako pale kuna namba yangu ya simu ya biashara. Kwa hiyo mtu atapiga simu kama anahitaji karanga, kama anahitaji mifuko, kama anahitaji nini, tunamtumia popote anapokuwa, zinamfikia.
Okay.
Yeah.
Mifuko kama hii hapa, au si?
Yes.
Na hii inakuwa bei gani labda? Iko na size tofauti tofauti naona hapa.
Mifuko huwa ni kuanzia gramu 50 mpaka gramu 250, ambayo ni gramu 50 mpaka kilo 1 tuseme. Ehe. Kwa hivyo gramu 50 tunauza mfuko mmoja shilingi 200. Alafu kuna therusi hii hapa na yenyewe shilingi 200. Alafu kuna robo, robo sijaibeba hapa bahati mbaya, robo unauzwa shilingi 300. Then kuna nusu unauzwa shilingi 350 na 1 kg ambayo inauzwa shilingi 400. Imetofautiana kwa 50 50 tu.
Sawa, namba hizo, au sio? La kumalizia lolote labda kwa mtazamaji wa OSTV Tanzania ambaye anatuangalia pale, unashauri nini, unaongea nini la kumalizia?
Mimi ninachoweza kushauri ni kwamba vijana tujitahidi sana kujituma. Badala ya kutumia muda kulalamika, utumie muda kujituma au hata kufikiria ni kitu gani unaweza kufanya. Unakuta mtu kijana au binti amejaza bando. Amejaza bando, anashinda kwenye umbea 24 hours, sijui anaangalia vitu gani, vitu ambavyo havina hata msingi. Sio mbaya kuangalia umbea, unaweza ukaangalia ama ukaangalia kitu chochote cha kijinga ku refresh mind yako kama imependa, sio vibaya. Lakini sasa usiwekeze sana muda wako huko. Unatakiwa utenge muda angalau wa kutafakari, kufikiria kwamba kwa nini niko hapa, nataka niwe wapi, nifanye nini ili niwe pale ninapotaka kuwa. Kwa sababu hata hilo bando unaloweka YouTube kuna vitu vingi ujue unajifunza, afu ni ndani ya dakika 20 tu unaweza ukajifunza kupika kashata, ukajifunza sijui kupika nini, kukata sijui nini, ukaingia mtaani. Alafu kitu kingine ni watu wa, kwa mfano kwa mabinti, nizungumze na mabinti niseme.
Mabinti msikilizeni.
Mabinti bwana, asilimia kubwa wanapenda kufake maisha. Yaani mtu yuko lazima aishi maisha ambayo sio ya kwake, ili mradi tu atufaidishe sisi ndugu watazamaji. Sasa sisi tutafaidi ndio, lakini unayeteseka ni wewe, sijui unaelewa. Lakini kuwa hamna kitu kizuri kama kuwa real, unajua, afu unakuwa huru. Yaani hamna kitu ambacho kitakufanya wewe uweweseke, kwa sababu kwanza uko real. Lakini ukishakuwa una fake maisha, yani itakubidi uhangaike sana ili ku maintain ile status, kitu ambacho sio kizuri. Unakuta mtu pengine hata angeweza kufanya biashara tu ya kawaida, pengine hata ya kuuza pipi, ama pengine hata ya kuuza hata karanga za mayai zile nyingine za 500 500 zile, ukafunga vizuri, hata ubuyu. Lakini mtu anajiona kama mibonge ya sister du, unajua ile mimi siwezi bwana, watu watanionaje? Yaani labda ameshajiwekea mazingira fulani. Sasa hayo mazingira uliojiwekea, afu ukiangalia vitu vyenyewe vyote vinavyo umeongwa.
At least siku moja uwe proud kwamba mimi hichi kitu nimefanya mwenyewe, nimenunua hichi kitu mwenyewe. Yani wewe mwenyewe unajisikia vizuri, unajua zile. Lakini wewe kila kitu unataka kuongwa, bado hata kujishughulisha hutaki. Yani unaona kama watanionaje? Hatuwezi kukuonaje kwa sababu kile kitu ni chako. Hivyo vingine ndo tunakuonaje. Tunajiuliza huyu vipi? Yani kwa watoto wa kike tumekuwa na sijui niseme ni akili fupi ama ni nini. Yaani mtu yuko lazi hata ahangaike huko usiku huko afanyaje, lakini ili mradi tu kesho atuonyeshe kwamba she is fine, unajua zile. Kitu ambacho sio kizuri. Unaweza ukaona ni kizuri, lakini hata baadaye kwenye maisha yako kinakuwa na madhara makubwa. So ni vizuri sana kujishughulisha. Tuachane na zile "Oh, nitaonekanaje." Watu wanafanya na watu wanatoboa, afu na watu wanaheshimika. Yeah. Yaani ukijishughulisha, trust me, unapata heshima. Yaani mimi naweza nikakupa mfano wangu mimi binafsi. Mimi kuna watu wananiheshimu ambao yani naweza nikasema sikustahili hata heshima yao. Lakini unakuta mtu ni mtu mkubwa, ana cheo, lakini akikuona kuna ile heshima anakupa, like huyu mtoto anajishughulisha, anafanya kitu fulani. Yaani kuna heshima fulani hivi unaipata hata mbele za. Unakumbuka mimi mara ya kwanza nimemuuzia hii karanga Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa pale, lakini ilikuwa kwa sababu ya heshima niliyopewa, na ile heshima nilipewa na watu wa CRDB. Fikiria Mtwara kuna wafanyabiashara wangapi? Kwamba mimi ndo nafanya biashara kubwa sana kuliko watu wengine? Hapana, lakini niliitwa pale kwa ajili ya heshima, kwamba yule mtoto, lakini yule binti anafanya 1 2 3. Kwa hiyo inakutengenezea heshima, tofauti na vitu vya kudandia dandia, vitu vya kufake fake. Unaona, sio, tubadilike, tujitahidi kubadilika.
Yeah, okay.
Yeah.
Bidada, sisi tunashukuru sana kwa time yako, tunashukuru sana kwa ujumbe wako. Nafikiri wamekuelewa mabinti.
Asante.
Kuna wimbo wa marehemu the late himself Albert Mangwair unaitwa Sikiliza. Kitu kama hicho, sikiliza, nisikilize. Aliwashirikisha Mwana FA, lakini pia alimshirikisha Lady Jaydee. Au siwe ile ngoma ukiisikiliza binti itakusaidia sana. Yaani wameongelewa tu mabinti, inabidi wapambane, au siwe? Sharo sana kwa mabinti wote ambao kompyuta imelala kichwani. FA ndo anasema hivyo, lakini pia Ngwea anasema kwamba hivyo hutaki kuendesha Prado kama Lady Jaydee. Yaani inawezekana, au siwe? Hata sisi watoto wa kiume, yani ukiwa kwamba wewe unanitegemea mimi tu, naweza nikakuzingua tu nikakuletea kibezi, alafu ukizingua asubuhi taraka kwenu. Hiyo nayo sijaongea mimi, nimekoti kutoka kwa hiyo mistari ya uongo, hiyo ngoma ambayo nakwambia. Haina noma, ngoja nikupe faida basi kuhusiana na huu unga wa Masogroli, unga wa karanga, kwa sababu karanga za kawaida faida yake inajulikana. Bana, ukichukua unga wa Masogroli kuna faida ambazo utakutana nazo. Unasaidia kutibu magonjwa ya lishe kama vile kisukari, shinikizo la damu na kadhalika, lakini pia husaidia kutibu magonjwa ya ngozi. Kama una tatizo hilo, unga unakufaa. Lakini pia unasaidia kupunguza uzito, unene. Kama wewe pia una tatizo hilo, unga wa karanga wa Masogroli unakuhusu. Mbali na hiyo, husaidia kurekebisha homoni zilizovurugika. Homoni gani tena?
Kuna ile wanaitaga hormone imbalance. Unakuta hormone za mtu hazija balance, mambo hasa kwa watoto wa kike nadhani. Unakuta labda siku zake haziendi vizuri kwa sababu hormone zimevurugika. So kama anatumia huo unga namsaidia kurekebisha.
Ni wewe tu, faida hiyo hapo. Ya mwisho, hupunguza pressure na pumu, sawa eh? Lakini kwenye matumizi hutumika kuweka kwenye mboga za majani kama kisamvu, mlenda, makande, chainizi, samaki na kadhalika. Lakini pia unaweza kuchanganya kwenye unga wa watoto wa uji ule, shanisoma, alafu dogo akanywa pale, lishe inakuwa freshi. Lakini pia unaweza ukatumika kwa wakati wa kutengeneza chapati za kumimina, chapati ambazo mi pia nazipenda sana. Bwana bidada, tunashukuru kwa time yako tena na tena, au si? OSTV Tanzania, kazi yetu ndo hiyo hapo. Kama bado haujafanya kusubscribe, inabidi ufanye hivyo, ila kama umefanya hivyo umetisha. Nafasi yako wewe ni kutuambia nini ambacho umekipata, umejifunza nini kuhusiana na kile ambacho bidada amenyoosha au amefungua kutokana na kile ambacho kimejifunza au kimejifunga kuhusiana na kile ambacho yeye ana deal nacho, chuo, biashara. Washamuuzia mtu mpaka waziri mkuu bana, prime minister.
Sio mtu wa kawaida, yani inawezekana, au sio? Mimi naitwa Professional Info Quick Tena Mohawa Hunter. Shout sana kwa director ambao amedirect huu mchongo, anaitwa Faisal, inaitwa OSTV Tanzania. Nenda Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV Tanzania. Kuja tutapiga makaranga yetu hapa, mambo yaendelee.
Mwambie karanga ya kwanza kuingia Ikulu.
Karanga ya kwanza kuingia Ikulu. Bana, bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.